Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Aisha Mwajumla na mtangazaji wetu wa ishara anaitwa Judith Momoe. Ujenzi wa vituo vya mafuta katika maeneo ya makazi umekithiri sana, haswa ikizingatiwa uhaba wa ardhi mjini. Na jambo la kusikitisha kuona kuwa ujenzi wa vituo unaendelezwa licha ya hatari zinazotokana na kuwepo kwa vituo hivyo katika maeneo ya makazi. Sofia Mwakio alizuru mitaa ya Mombasa kulikojengwa vituo hivyo karibu na makazi na kuandaa taarifa hii.
Juma lililopita taifa la Ghana lilipoteza zaidi ya watu 150 kutokana na mlipuko katika kituo cha mafuta. Kulingana na taarifa, watu hao walikuwa wakijikinga kutokana na mvua kubwa iliyonyesha kwa muda wa siku 2 mfululizo. Hapa nchini Kenya, huenda maisha ya watu wengi pia yamo hatarini kutokana na kuongezeka kwa idadi ya vituo vya mafuta karibu na maeneo ya makazi. Nilifanikiwa kuzungumza na baadhi ya wakazi katika kaunti ya Mombasa ili kutambua misimamo yao.
Tuna hatari ambazo twaziona na hatuzielewi, na serikali yetu yaona lakini haizungumzi. Petrol station ziko karibu na majumba, majumba yetu kuna magesi, gesi ikirepuka petrol station iko karibu. Hatari itakapotokea kitambo, hata fire ije, tutakuwa tushaumia. Kwa hivyo twaomba serikali iangalie hii mambo petrol station kujengwa karibu na mabarabara, tafadhali, karibu na manyumba yetu, itafutiwe sehemu ambayo itakayojengwa, at least hata kukitokea hatari hakuna watu karibu.
Kama ilivyo mfanyabiashara yote utafuta faida, lakini sasa katika jambo hili ya ujenzi wa hizi vituo vya kuuza mafuta inapaswa itafutwa mahali panapofaa ambapo wale wanahusika na ile biashara iwekwe mahali panapofaa kwa ajili ya ulinzi wa maisha wa nchi, wananchi, maisha ya wananchi.
Hiyo sasa ni hatari, sababu sigara na mafuta haviendani kabisa, especially mwanzo petroli haihitaji kabisa moshi moshi ule moto moto, kuweza kutokezea mlipuko anytime.
Licha ya zaidi ya watu 150 kupoteza maisha yao nchini Ghana kufuatia mlipuko katika kituo cha mafuta, wananchi katika kaunti ya Mombasa bado wanaendelea kuunga mkono ujenzi wa vituo vya mafuta katika maeneo ya makazi.
Ni hatari, lakini kulingana na Kenya ya sasa siku hizi vile kuna ukosefu wa kazi, hasa ikabidi sisi tutafute kama ni kibarua hapa tufanye, kwa sababu kukaa nyumbani hivi hivi haiwezekani. Sasa sisi tufanye ni kibarua kwa sababu kukaa nyumbani hivi hivi walai haiwezekani, maana Kenya hii tumesoma, lakini certificate zimekaa nyumbani zimelala.
Ndio kuna hatari tena hatari kubwa sana, lakini sasa petrol station haiwezi kuwa mbali tena upande mwingine, kwa sababu kuna kerosene, kuna gas na pia kuhifadhi magari ile usiku parking. So petrol station ikiwa mtaani tena yasaidia. Ingekuwa mbali hiyo gas kupata ingekuwa shida, hiyo mafuta taa kupata ingekuwa shida.
Hata hivyo, utafiti umeonyesha kuwa kuishi karibu na maeneo ya vituo vya mafuta ni hatari kwa afya, haswa ikizingatiwa kuwa mafuta huwa na kemikali aina ya benzene inayosababisha kansa. Aidha, watafiti wamependekeza ujenzi wa nyumba kuwa wa umbali wa mita 50 kutoka kwa kituo cha mafuta na pia umbali wa mita 100 kwa maeneo kama hospitali, shule na nyumba za wazee. Nikiripotia Pwani TV, habari za Mwambao, mimi ni Sofia Mwakio.